Mimi kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi nimebaini kwamba huu ni ufisadi mkubwa, huu ni uhujumu uchumi wa mali za serikali, huu ni wizi. Kwa hiyo nimemwelekeza mkurugenzi mkuu wa NIDA kwamba itakapofika saa 12 jioni magari hayo matatu yawe yamerejeshwa kwenye yadi ya NIDA, na endapo itafika saa 12 magari hayo hayajarejeshwa kwenye yadi ya NIDA kwa hiari na hao watu watatu, basi nitalielekeza jeshi la polisi kuyasaka magari haya mahali popote yalipo na kuyakamata na kuwakamata wahusika ili tuweze kuwachukulia hatua. Lakini pia nimeelekeza orodha ya magari yote 95 mkurugenzi mkuu wa NIDA ayafuatilie na kuweza kubaini kwamba kila gari iliko wapi na nani analitumia. Taarifa hiyo nimeelekeza niipate tarehe 30 mwezi huu wa 7 2019. Lakini hao watu watatu ambao wamekamatwa na vifaa mbalimbali mali ya NIDA, akiwemo Gibson Ivon, akiwemo Zablon Rusohoka pamoja na George Mwandezi. Watu hao watatu nimemwelekeza mara moja mkurugenzi mkuu wa NIDA awasimamishe kazi mara moja. Alafu pia uchunguzi wa ndani uendelee kufanyika ili kubaini mnyororo mzima ambao umehusika katika kuiba mali au vifaa hivi vya NIDA.